Walivyonitokea nani hiyo juzi lile jana nilivyowasimulia hivyo, ingia kulala mdada akanitokea akaniambia kwamba nimetoboa siri, sikutakiwa kutoboa siri, nimewatobolea siri, tatizo itanitokea.
Hello, waligani mfeji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media. Leo tuna tofauti kidogo kutokana na mazingira, tuko ndani ya chumba cha kijana ambaye tulikuwa tumefanya naye interview siku ya jana, na swala zima ambalo limetuleta leo mara ya pili ni tumepigiwa na ndugu yake simu kutokana na ile interview tuliyofanya naye jana, imekwenda kuzua mambo mengine makubwa mazito ya kusikitisha. So ni kusihi tu fuatana nasi kwenda kujua ni mambo yepi ambayo amemkuta ndugu yetu toka siku jana tumemwacha pale, alikuwa katika hali ambayo ni nzuri, lakini japokuwa yeye alikuwa anakuambia anapitia mambo mengi usiku. Niko na ndugu mtu hapa tena kutuelezea ni hali ipi ambayo anapitia ndugu yake. Eh bana, bro, vipi?
Fresh tu.
Kwa anaye kuangalia hapa sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na pia wewe yule pale ni nani yako?
Mimi naitwa Humphrey Kingsley. Huyu hapa ni kama kangu. Ni tukutana tu. Sio kwamba ndo ndugu, ila ni kangu tu, mazingira ya kudansi ndo yaliyotukutanisha. Huyu hapa ndugu yangu ana matatizo, maana tulikuwa tunapiga show moja hivi. Kuna dada alikuja na kumpa ile pete. Pete mpaka saizi anayo, tukijaribu kutoa inashindikana. Ndo ndugu yangu hiyo pete pindi akipata tu usingizi inamletea njozi za kama yupo naye anafanya mapenzi.
Lakini pia wakati tunafanyia interview alituambia kwamba alikuwa anakaa na crew ya madansa wenzie, lakini kutokana na hali ambayo ilikuwa inamkuta akilala usiku, akiamka ni mtu wa uchovu sana, unakuta amechafuka na nini kaloa. Kwa hiyo ilipelekea mpaka hao marafiki zake kukimbia. Hilo jambo ni la kweli?
Ni kweli kwa sababu humu ndani tulikuwa watu 6 na wanne wameshaondoka, na walikuwa wengine hapa tulikuwa tunalala watatu na hapa tunalala watatu. Kwa kuwa ndugu yangu alianza kuumwa hivyo, hao hapa Tanzania labda ni mshirikina, huwa anawachezeaga usiku wenyewe bila kujua. Na nilipojaribu kuwashauri kwamba sivyo hivyo, ni matatizo haya na haya, walishindwa kabisa kuelewa. Ndipo akaamua waondoke, ndo akaniacha mimi na kwa sababu mimi tumekutana katika mazingira na tunaheshimiana, tunaishi vizuri, siwezi kumwacha.
Unaona muda gani toka ukutane na huyu ndugu yako hapa?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Na pia nimuulize swala la kuhusiana na wazazi wake, alisema kwamba yeye ni mzaliwa Mbeya, ametoka Mbeya na wazazi wake wako huko, lakini toka tatizo limkute hakufanikiwa kuwajulisha wazazi wake kutokana na tatizo la simu. Pengine hapa katikati wewe kama mtu wa karibu, rafiki, umechukua hatua gani?
Kwa hatua bado kuchukua, manake hata ile simu yenyewe kwa nayo laini zenyewe nazo zilipotea. Kwa hatua iliyopo hapa saizi tuangalie nauli afu ndo turudi.
Yaani mrudi kwao umpeleke.
Nimpeleke kwao Mbeya.
Kwa upande wa tiba ndio haiwezekani kabisa?
Tiba nampaga, maana saa nyingine anasemaga joto kali, kichwa kinamuuma.
Kwa nampa vidawa.
Tiba ndogo ndogo namsaidia.
Jana tumekuja kufanya interview na yeye ndo alikuwa anazungumza pale. Ombi lake kubwa ni kufanyeje? Ni kufanyiwa tiba aidha kwa mganga au jambo lote lifanyike. Hata aliomba pia na ushauri yoyote ambaye anaweza akampa ushauri akaondokana na tatizo na nini. Alikuwa ni mtu ambaye kwa hali ya kawaida kumwona alikuwa mtu yuko sawa, lakini leo tunamkuta kitandani. Pengine ni hali ipi ambayo imemfanya yeye mpaka sasa hivi yuko kitandani, na ukizingatia joto Dar es Salaam mida kama hii kwa kijana kama yeye inakuwa ni ngumu kidogo. Tufahamishe ni jambo lipi ambalo limemkuta?
Huyu ndugu yangu kama nilivyosema mwanzo ni yule mwanamke. Kwa mimi hapa nahisi yule mwanamke alikuwa labda ni jini kiivo yani. Afu juzi ilikuwa Jumapili, tulienda kanisani, walimfanyia maombi, akaombewa. Hapa aliporudi kidogo ndo anaamka kidogo, anatembea tembea. Maana mwanzo alikuwa hata atembei tembei, analala tu, joto kali, nawasha feni bado anasema joto yani.
Ndio matatizo aliyomkumba.
Lakini bado yuko kitandani, maana unajua juzi mtoka kanisani alikuwa anatembea tembea, ile ina maana imerudi tena, amezidiwa mpaka sasa hivi yuko kitandani.
Kama manake leo usiku tumeamka usiku wa usiku. Analalamika joto, kichwa kinamuuma, tumbo mara linanyonga. Akilala nampepelea pepelea na mbembeleza, amelala, haipiti hata nusu saa ameamka. Na akiamka tu anajikuta ameloa. Nini imetokea sasa? Nimeota ndoto nipo na yule mwanamke.
Na wewe umewezaje sasa kuishi na mtu wa namna hii ili ndugu zake huko walipo hawajui, wewe ndo kama ndugu sasa unawezaje kuvumilia hii hali peke yako? Au pengine ushawahi kumshirikisha mtu mwingine wa nje na hapa?
Hapana, maana sijamshirikisha mtu yoyote kwa sababu wengi nikiwaambia kuhusu huyu wanasema hapana, huyu ni mshirikina. Kwa nini iwe hivyo? Wengine wananishauri nimpeleke kwa Mwamposa. Nawaambia nisaidieni hata nauli, wanakataa kwa wanasema hapana, hatuwezi kumsaidia, ni mwanga huyo. Mwanga mkubwa, mchawi, wanatupia maneno mengine ya kashfa.
Kwa upande mwingine wewe sio ndugu yake sasa. Hujaona inaweza katokea tatizo lingine baadaye, iza mtu akakuzidia huku ndani akazimia na nini, tatizo utakuja kupata wewe. Kwa nini hujaamua kuwashirikisha hata majirani, hata mjumbe na nani, kutokana na hali ambayo amepitia ndugu yako?
Mjumbe taarifa anayo, lakini naye mjumbe mwenyewe inaonekana ni kama wa mchongo. Mjumbe anakuwa anasikiliza, akifika kwake anawaza mambo mengine. Nilimshirikisha mjumbe akasemeje, huyu hapa ni kumfanyia maombi, tuzidi maombi kwa sana, chakula, mazoezi yaoge, unajaribu na mtembeza tembeza. Ndio ushauri walionipa, ndio ninauzingatia huo.
Okay. Kwa upande huo, maana wewe ndo kama ndugu umekaa naye, unajua yuko vipi na vipi. Vipi sasa hivi tunaweza tukafanya naye interview, naweza akazungumza kabisa au itakuwa ni shida sana kwa upande wake kuzungumza?
Labda mjaribishe kama anaweza kaamka. Jackie.
Ngoja tu tumsogee pale karibu, au unasemaje? Tumsogee karibu tujaribu tujue naye tunapata mawili matatu kutoka kwake muhusika. Bro, habari yako? Jana tulikuja hapa tumefanya interview na nini, lakini leo ndugu yako ametupigia simu tena kwa mara nyingine kutokana na kwamba umezidiwa. That's why tumekuja hapa. Pengine hii hali ya kuzidiwa mpaka inakukuta ilikuwa kwa vipi, tungependa tujue.
Walivyonitokea nani hiyo juzi ile jana nilivyowasimulia hivyo, ingia kulala mdada akanitokea akaniambia kwamba nimetoboa siri, sikutakiwa kutoboa siri, nimewatobolea siri, tatizo itanitokea.
Kuna maana sosi ni interview ambayo tulikuwa tumefanya jana.
Ya kwa kuwa nimewaambia ndo tatizo itanitokea. Kwa ndo maana nikasubiri matatizo gani itanitokea, ndo nakuta hivi alimenitinga, tumbo linaniuma, kichwa joto, nasha feni, lakini bado nahisi joto kali. Yaani alimenitinga kwa kweli, yani
Pengine wakati anakutokea ndo alikwambia kwamba utapata homa hii, au imekuja baada tu ya yeye kutokea katika ndoto na kuamka mida hiyo usiku kama ndugu yako anavyoongea ndo kuzidiwa baada ya ndoto.
Yeye alivyoniambia, ameniambia tu kwamba matatizo yatakutokea tu, umetoboa siri. Hakuniambia homa itakuja. Basi matatizo yenyewe ndo haya. Yaani nahangaika kutembea nashindwa, yaani matatizo ndo haya yamenikuta, nateseka kweli.
Aisee, pole sana.
Asante, ndo kama hivyo mwandishi wa habari. Yaani naona matatizo yamenitinga kwa kweli, nateseka.
Pengine ushafikiria sasa kwa kutokana na hii hali ambayo uko nayo sasa, hamuitokee tu fursa au opportunity, nafasi ya kutokea mtu tu akuchukua kupeleka kurudisha kijijini kwenu, au unataka kupambana na hii hali mpaka mwisho utakapopona?
Haya, kwa saizi nimetingwa bwana, rudishwa tu nyumbani.
Unadhani nyumba vipi, hali ya nyumbani kimaisha iko vipi?
Nyumbani maisha magumu, lakini nahisi bwana rudi nyumbani tu. Nyumbani ndo kidogo naweza kaa kuna msaada, lakini naomba nirudi tu nyumbani.
Unadhani kama nyumbani ndo utaenda Kuchochea ile hali ngumu ya kimaisha.
Hali ngumu ipo tu, akisema ndio hivyo nimetengwa, ibidi tu nirudi nyumbani. Maana hapa nimeshashindwa, sasa sielewi hata kazi sina, sielewi inakuwa ni ndugu yangu huyu siku moja akisema niache ndaishije mimi.
Okay. Kwa maana huyu ndo mtu ambaye unamtegemea.
Yeah, ndo mtu nayemtegemea. Si unajua tena nikisema anikimbie kama madansa wenzangu hao walivyonikimbia.
Ni hali ya kusikitisha sana sana. Kwa akili haraka haraka unaweza kujiuliza huyo mtu kapataje habari. Mimi kwa upande wangu naweza nikaona tu pengine ni mtu wa kawaida ameview huko YouTube, amepata kuona interview ambayo umefanya na sisi. Lakini pia nikiunganisha matukio hali yeye ndo alikupa ndoto na nini na nini. Kwa hiyo inaonekana kabisa hapa ni nguvu imani za kishirikina. Kwa ushauri wangu mimi, kama mlishakwenda na huko hospitali na wapi na wapi, na bidi ungetumia njia nyingine ambayo unaona ni sahihi itakayokusaidieni kutokana na hii hali na sio kurudi nyumbani. Wewe unasemaje?
Kwa jambo mimi nahisi bwana nirudi nyumbani tu. Nyumbani basi msaada unaweza kupatikana. Yeah, kwa msaada basi nyumbani ndo upo. Lakini hapa kanisani nimeshajaribu kwenda lakini nimeshemka. Nahisi tu niende nyumbani. Wazazi wangu ndo watajua jinsi ya kufanya.
Na before ushawahi kupata ugonjwa wa hali hii ambayo uko nao sasa hivi?
Hapana.
Kwa ni mara ya kwanza kabisa.
Ya, sijaipata ugonjwa mwingine. Huu ugonjwa umenibana.
Pengine katika maisha ya kuishi nao wenzio, madansa wenzio, maana tunaona katika maisha ya wabongo au ya binadamu kuna kuwa na jealousy fulani, pengine anaona mwenzangu anapata deal kubwa sana, wewe umesema ni dancer, pengine unapata opportunity nyingi sana za kwenda kudansi kwenye masherehe au kwenye video za wasanii, na wengine wanakuwa hawapati nafasi hizo. Pengine hujadhani ni jealousy za au marafiki zako wa karibu ambao kutengenezea gonjwa ulale hapa kitandani, then wao waondoke wakafanye mishe za kunengua huko majukwani.
Kwa mimi siwezi nikajua kweli. Nahisi mimi kitu kilichonitokea ni yule mdada ambaye ndo alinigia na pete hii ambayo ndo inanitesa mpaka leo ananitokea nipe na nini, lakini sijajua, sijahisi kama ni madansa, lakini nahisi hili ni tatizo tu ambalo hadi kulielezea ni vigumu.
Na vipi sasa kuja kujua Reza leo kufanya hili jambo, kutengenezea hata mapicha picha hayo na maana tunaona sasa hivi mpaka watu anza akatumia picha ya mtu akaenda kumfanyia mwenzio baya, ukaja kugundua pengine ni rafiki yako wa karibu, dansa mwenzio kwenye crew ambayo mna dance pamoja ndio amemfanyia swala hili, utajisikiaje au utalipokeaje?
Yaani kwa hapo kubaliana tu na yote yani. Siwezi nikafanya maamuzi yote, kwa kuwa yeye ndo alivyoamua, inabidi nikusubiana tu na yote. Ya, ndo hivyo, si ndavumilia tu na yote. Kama ndo alivyoamua kufanya hivyo, basi ndo hivyo tu. Kwa ndo hivyo yani nani hapa. Ya, ndo hivyo yani. Nimetingwa hadi kuelezea na shida. Yaani kwa hapa tu msaada tu, nisaidie tu nirudi nyumbani. Wazazi wangu ndio wakajua kwamba watafanyaje.
Kwa na maana kuniambia Dar es Salaam huna hata mjomba, ndugu, yani uko wewe kama wewe na huyu rafiki yako ambaye ni kama ndugu unaishi naye.
Sina ndugu yoyote hata mmoja. Mimi nilifika tu kama kufika, ambayo ndo nilifika tu nikaanza maisha yangu ambayo ndo nilihangaika hangaika siku ngapi nikateseka teseka siku ngapi hivi maisha yangu, ndio nikakutana na kundi moja naitwa Sadi Academic.
Kwa ulianza tu na shughuli ya moja kwa moja kwenda kudansi.
Ya, ambako ndiko nikaingia kudansi, nikakutana na ambaye alikuwa msimamizi wa kitengo hicho anaitwa Musa. Katika kucheza cheza ndipo akaniona kama mimi naweza sana, akasema Basi dogo inabidi uwe kiongozi wa kundi hili. Nikamwelekeza nikaambia, ya mimi sasa nitakuwa kiongozi wa kundi, lakini mimi maisha yangu sielewi. Kama akiona sitokee, akasema kuna baadhi nitakuwa nafanya na kuzingatia zingatia maisha fulani hivi, nitakuwa na kuzingatia zingatia. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo ina maana kufika tu na kupewa uongozi wa kikundi cha udansa.
Ya, nilifika tu nikapewa kiongozi, sababu nilicheza nikaonekana kati ya wote najua kucheza sana mimi.
Basi sawa, mimi sikuchoshe sana. Una la kuongezea?
Hebu tujaribu kumpigia dokta hapa kama anaweza kumsaidia. Dr.
Na dokta yule ambaye amekuwa akiwatibu watu wengine ambao tumefanya nao interview
Darwish. Ambako tulienda tulipigiwa na kijana yule akaenda kumsaidia.
Is busy.
Na namba yake inatumika.
Naona inatumika. Kwa hiyo tufanyeje?
Hapa. Ngoja kwanza akimaliza kutumika hapo
Basi niendelee kuwaomba ndugu zetu ambao mnatufuatilia. Ni kijana mwenzetu ambaye amepitia changamoto hii, na source kubwa inavyoonekana ni pete ambayo yuko nayo mkononi ndio imemletea majanga yote mpaka leo yuko kitandani. Na interview yetu naweza nikasema yenyewe ilikuwa imechangia pakubwa sana kwa yeye kuwa hapa kitandani, maana anasema tangu jana tu tulipofanya naye interview usiku wa manane, ndugu yake ameeleza na pia amezungumza na yeye pia kwamba halizidiwa, hawezi kunyanyuka kwenda popote pale, homa imezidi kuwa kubwa.
naona kama anapokea.
Naona daktari nani mtaalamu kapokea.
Hebu mweka loudspeaker.
Naona kama mtaalamu kapokea hapa.
Ongea naye.
Halo? Habari yako mtaalamu? Salama salama. Ni siku nyingine tena tumekutana na shida ambayo imemkuta kijana mwenzetu.
Fety Media.
Sisi ni Fety Media hapa. Tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye tulikuwa tumefanya naye jana kama sio juzi interview, na alikuwa yeye ni dancer. Anakuambia katika swala zima la kudansi na nini na nini, akawa kama ametunzwa na mwanamke mmoja hivi pete. Ya, alipotunzwa hiyo pete kuivaa, kwa hiyo akaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Kaota ndoto za ajabu, mara hivi, mara kaamka ameloa kama mtu aliyetoka kufanya mapenzi. Alikuwa anaishi na marafiki zake, lakini marafiki zake kutokana na hiyo hali ambayo ilikuwa imemkuta wakaamua wamkimbie. Kwa hiyo alibakishwa yeye tu na rafiki yake ambaye ndio yuko naye anaishi naye kama ndugu. Yeah, after kufanya naye interview leo ndugu yake atupigia simu kwamba ndugu yetu amezidiwa, maana inavyoonekana kama alikuwa ametoa siri ya vitu ambavyo vinamkuta, na yeye aliambia kwamba hatakiwi kumshirikisha mtu yoyote situation ambayo alikuwa anapitia. Kwa hiyo tumemkuta kitandani hapa amezidiwa, na sisi tukaona yeye anavodai anachokiomba, maana kama makanisani ameenda maombi ikafanyiwa, lakini anaona hali bado tete. Kwa hiyo alichokuwa ameomba hapa ni kwamba afanyiwe mpango arudi nyumbani. Kwa upande wangu mimi au sisi Fety Media tukawa tumemshauri kwamba yuko mtaalamu ambaye amekuwa akiwatibia watu tofauti tofauti ambao tufanye nao interview na wamefanikiwa. Vipi tukikufanyia connection na huyo mtaalamu ukazungumza naye, tujue anakusaidia vipi. Yeye amelikubali, kwa that's why tumekupigia mtaalamu uzungumze naye huyu hapa. Japokuwa sauti yake ni ya chini kidogo kutokana na hali ambayo iko nayo ya ugonjwa kidogo umemzidia. Kwa hiyo jitahidi tu kutega sikio vizuri ili mpate kuelewana.
Sawa sawa.
Haya. Zungumza na mtaalamu, jaribu kumuelezea hali yako yote ambayo imekukuta mpaka sasa hivi uko kitandani hapa.
Halo.
Halo. Ndio.
Ya mtaalamu kando makeza, kuna matatizo amenipata, ambayo matatizo yenyewe kuna pete nilipewa na mwanamke ambayo nilikuwa napiga show katika kucheza cheza, mimi ni dance, katika kucheza cheza nikawa tumecheza mziki kwa mwanamke mmoja, kama ametokea kama kunielewa, akawa amenipa pete akasema hii zawadi nimekupa.
Ndio. Aha.
Kwa alivyonipa pete hiyo, hii pete nikawa nimeivaa. Katika kuivaa nimeenda ndani tu, nikaingia ndani nasema ngoja nijaribishe kuivua pete ni mara moja niingie kuoga. Navua pete nikakuta haitoki. Vuta pete haitoki. Vuta vuta na wewe haitoki. Ikabidi nichukue sabuni.
Nikachukua sabuni nikapakaza kwenye kidole, labda nitolee sabuni, pakaza sasa, pete haitoki. Vuta vuta, pete haitoki. Nikapata wazo, nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu mmoja. Nikaenda kwa rafiki yangu, nimefika pale kwa rafiki yangu, nikaambia mwanangu nivae pete haitoki. Akasema kweli mwanangu? Kaambia. Akasema tujaribishe kuvuta, naye akajaribisha kuvuta, akakuta pete haitoki, kavuta haitoki. Akasema twende tukaikate labda kwa wale wa nini wachomelea nini tena, nayo hii pete kama mimi nimeipenda, kuja niivae tu. Kweli nikawa nimevaa ile pete. Yaani usiku nimelala. Siku ya kwanza nimemuota. Nipo stage napiga mazoezi, tunacheza mziki. Katika kucheza nikamuona yule mwanamke akaniangalia. Mimi nikaanza kucheza, wenzangu wanacheza, afu ndo nilikuwa mimi ndo kiongozi nimekaa mbele. Wenzangu wanacheza, mimi nimeacha kucheza na muangalia yule mwanamke. Akaniita, nikashindwa kujizuia ndotoni, nikamfuata. Katika kumfuata yeye akawa anatembea mbele, mimi namfuata nyuma. Akaingia chumba fulani kiwa kina mwanga mweupe. Hivyo ingia ndani nikamkuta yule mdada yupo utupu. Katika kuingia kule kumkuta utupu, ndipo akanivuta, yani nikaanza kufanya naye tendo la ndoa. Yeye ndo naamka asubuhi najikuta nimeloa jasho, kwenye suruali nimeloana, nimechoka, ni kitu nimechoka.
Do, pole sana.
Ya doctor.
Basi ndo kama hivyo kazungumza kiufupi hapo, maana hali yake ni mbaya.
Aha, sasa niwatoe hofu, huyo kaolewa. Kaolewa au amependwa na jini.
Yaani hapo ina maana anazungumzia ndoa hiyo.
Aha, yaani huyo ndugu yenu ndo kaolewa.
Ameolewa.
Ameolewa na jini. Aha.
Ukizungumzia swala la kuolewa hapa kwa tamaduni zetu wa Afrika sisi tunavyoona kwamba wanaume huwa ndo wanaoa, sio kuolewa. Fafanua vizuri kwa watu ambao wanatufuatia na wenyewe wapate kuelewa kuolewa tena.
Ya, tukisema kuolewa ni kama umefanya ndoa bila ridhaa yako, yaani kaolewa na jini. Jini wa kike ana uwezo wa kumuoa binadamu wa kiume.
Okay.
Ndio kwa kumvalisha pete, lakini wengi wanasemaga jini mahaba, lakini si jini mahaba.
Kwa kaolewa.
Si jini mahaba, lakini kaolewa na jini, kapendwa na jini.
Okay.
Ya.
Kwa hapo msaada sasa unatusaidiaje mtaalamu? Maana tumeona ukiwasaidia watu wengi mbalimbali. Tunaomba msaidie ndugu yetu, maana Dar es Salaam hana ndugu aina yoyote ile zaidi ya rafiki yake ambaye ndo kaamua kumchukulia kama ndugu yake.
Huyo itabidi afanyiwe mwaliko wa kuitwa ujini, aje tuzungumze, kisha tutajua cha kumsaidia kitu gani, lakini atakuwa vizuri inshallah kwa uwezo wa
Afanyiwe mwaliko umesema afanyiwe mwaliko wa nini? Halo?
Umefahamu? Umefahamu?
Umesema mwaliko wa nini? Sijakusikia.
Aje afanyiwe mwaliko.
Oh, aje hapo Kilingeni.
Mwaliko aje ofisini hapa afanyiwe mwaliko inshallah, atakuwa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maana hiyo ndoa itavunjika kabisa ya kipepo.
Tunapofanya mwaliko tunavunja.
Basi tunakushukuru mtaalamu, usituchoke, endelea kuwa na sisi Fety Media.
Inshallah.
Maana yetu na sisi kusaidia watu kama hao wenye changamoto, shida mbalimbali ambazo wanakuwa wanakutana nazo katika maisha.
Inshallah.
Asante sana.
Basi hakuna tabu.
Haya. Basi faji yetu wa Fety Media ni hayo ambayo tumezungumza na mtaalamu pata kumsikia, na swala zima alilozungumzia yeye ni kwamba inaonekana hiyo ndoa yani ndugu yetu hapa ameolewa na jini. Kuolewa na jini anafafanua ni kwamba yani jini anaweza kamuoa mwanaume bila ridhaa, kwa maana ndugu yetu kaolewa. Kwa mimi nikusii tu endelea kufuatana nasi kama ulivyomsikia mtaalamu hapo, inabidi afanyie mwaliko tuende naye Kilingeni kule na mambo ya akatibiwe na nini kila kitu. Kwa hiyo nikusihi tufuatana nasi tukwenda kuyajua hayo mengine zaidi huko tutapoenda kwa Kilingeni kwa mtaalamu. Na kwa wale ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutana on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunachia hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante sana ndugu yangu, pole sana na utapona.
Asante.
Haya.